Mtu wa Mungu, baba yangu anayeishi, Mungu wa Israeli anakupenda na unapendelewa. Ndani ya Kisima cha Matumaini, kipindi hiki kiko hapa kukutia moyo. Hakuna utukufu bila kikombe. Hakuna utukufu bila maumivu. Huo ndio ukweli wa mambo. Usikate tamaa, Mungu anakutengeneza na kukuandaa kwa ajili ya baraka kubwa iliyoko mbele yako. Ndio maana nimeanza kusema kwamba hakuna utukufu bila kikombe. Waulize wale ambao wamesoma. Maisha ya masomo ni maisha ambayo ni magumu sana. Kuna kukosa karo, kuna kuanguka mtihani, na kuna hata wakati mwingine unapitia mambo mengi katika safari hiyo ya kupata hiyo degree. Lakini wakati ambapo unakuwa kwenye orodha ya wale ambao wanafuzu, basi kila mtu ataweza kuwasili, na kwa sababu ya lile, kwa sababu unapata kikombe. Lakini ule mchakato kuendea kile kikombe ni kazi ngumu sana. Na ndio maana Yesu anasema ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, kwa sababu yale maumivu. Hakuna utukufu bila maumivu, msikilizaji. Hata Yesu akasema, Baba yangu, ikiwezekana na kikombe hiki kiweze kuniepuka, kwa sababu maumivu, hakuna utukufu bila maumivu. Msikilizaji, usikate tamaa. Mungu anakutengeneza na kukuandaa unapopitia kwenye mchakato wa maumivu kwa ajili ya baraka kubwa iliyoko mbele yako. Yule mwanamke aliyebeba ujauzito anaelewa ninachosema. Anapitia ka uchungu fulani, lakini baada ya kale ka uchungu atampakata mwana na furaha. Wewe ni dhahabu nao unang'arishwa kwa ajili ya utukufu mkubwa ulioko mbele yako kesho. Wewe ni dhahabu. Wewe ni dhahabu, dada yangu. Nasikia ya maneno yakipiga kelele ndani yangu asubuhi hii. Sijui ni kwa ajili ya nani, ila najua kuna mtu unahitaji kusikia maneno haya asubuhi ya leo. Hayo maumivu ulionayo moyoni mwako kutokana na pito unalopitia yataisha tu. Ukuumbwa uwe mtu wa kulialia na kuumia kila wakati. Haukuumbwa hivyo. Ni kweli pito unalopitia linakunyima usingizi na kukufanyia uweze kuwa mtu ambaye unalialia kila siku. Sijui kama ni magonjwa, sijui kama ni umasikini, sijui kama ni ukataliwa, sijui ni kama ni mkosi, sijui unachopitia. Mungu amenituma kukuambia hayo machozi yataisha siku moja. Kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana 7:17, kwa maana huyo mwana-kondoo aliye katikati ya kiti cha enzi atawachunga naye atawaongoza kwenye chemichemi ya maji yenye uhai, na Mungu atayafuta machozi yote katika macho yao. Kwa maana huyo mwana-kondoo aliye katikati ya kiti cha enzi atawachunga. Msikilizaji, ningependa kukufahamisha leo, hata unapopita katikati ya bonde la uvuli wa mauti, Mungu anakuchunga, Mungu anakulinda, Mungu anakutetea. Hata wakati ambapo uchumi wa dunia hii unakuwa kwamba upo vibaya, kuna Mungu ambaye anakupatia neema ya kupita katikati ya huo uchumi salama. Sio kwamba una pesa nyingi kwenye akaunti yako, sio kwamba una uwezo mkubwa sana, wewe sio tajiri, lakini kuna vile wakiishi wewe unaishi, wakicheka wewe unacheka, wakipumua wewe unapumua. Ingekuwa kwamba unalipia oxygen leo hii, wengi wangekuwa wanakatiwa token. Andiko linasema kwa maana huyo mwana-kondoo aliye katikati ya kiti cha enzi atawachunga naye atawaongoza kwenye chemichemi ya maji yenye uhai. Mungu atatuongoza kwenye chemichemi ya maji iliyo hai. Atatuongoza na Mungu atayafuta machozi yote katika macho yetu. Hata kama huna bega la kulilia leo hii, you don't have a shoulder to lean on. Bwana amenituma kukuambia yeye atakufuta machozi katika macho yako. Hutalia tena, kwa maana yeye atakuchunga na tena atakuongoza kwenye chemichemi ya maji iliyo hai. Amenituma kukuambia usiogope wala usikate tamaa. Mbona unajikatia tamaa?
Milango itafungukia tu pale mbele. Ile milango ya kazi itafunguka, hiyo milango ya biashara itafunguka, hiyo milango ya kiuchumi itafunguka katika jina la Yesu. Na kuombea na kukubariki. Naam, umebarikiwa katika siku ya leo, umependelewa katika siku ya leo. No more tears again in Jesus mighty name. Jiandae kushuhudia. Naitwa Cantona Joseph na hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Kipindi hiki ni Kisima cha Matumaini.